Kuna baraka kubwa sana kwenye maadui pia. Sio tu wanakuletea maumivu, lakini pia kuna aina fulani ya faida inayotokana na kuwa na maadui. Na ukweli ni kwamba hata uwe mwema kiasi gani, hauwezi kuishi katika namna ambayo utakosa maadui. Kwa namna moja au nyingine, lazima utakutana na maadui wako katika maeneo fulani fulani. Wakati mwingine sio lazima maadui umewatafuta wewe au umewakosea. Wakati mwingine ni wao tu kulingana na walivyoamua kuishi na wewe, wameamua kujitokeza kama maadui zako. Sasa unapokutana na maadui, haimaanishi kwamba uache kufanya unachokifanya, wala haimaanishi kwamba uishie njiani. Inamaanisha kwamba ujue kuwatumia hao maadui kama baraka pia kwenye maisha yako. Manake there is always a blessing in having an enemy. Ya kwanza kabisa ni kwamba maadui zako wanakupa mrejesho kwenye unachokifanya. Maadui ni watu wanaotaka kufeli, wanaotaka ufeli, ambao hawakupendi, wanaotaka udumae, wanaotaka urudi nyuma. Kwa vyote vile watatafuta maeneo ya kukukosoa. Watakuwa wanakuambia huyu hajafanya vizuri kitu fulani, huyu hajafanya kitu fulani. Sasa badala ya kuwachukulia kama ni watu wasiofaa au kuwachukulia kama ni watu wanaoleta hasara kwenye maisha, wachukulie tu kama ni watu ambao wanakupa mrejesho. Na kwenye communication yote ile, feedback ni muhimu sana. Na hii ni nzuri pia kwa sababu mara nyingi maadui wanakushtua mapema kabla hujaingia shimoni zaidi. Wakati mwingine wanakuambia vitu ambavyo watu wako wa karibu pia wasingeweza kukuambia. Kwa pamoja na kwamba wana ubaya wao, kuna vitu wanakuambia, lakini utagundua kwamba mara nyingi kuna vitu ambavyo wakikwambia ukivichukulia kwenye positive side vinakusaidia kurekebisha na kufanya wewe ufanye vizuri zaidi. Maana yake ni kwamba wanakupa mrejesho. Kwa kama unafanya vizuri watakupa mrejesho, kama unafanya vibaya pia watakupa mrejesho. Ubaya ni kwamba usipokuwa nao watu wa namna hii, kama ukiwa tuna watu wanaokushangilia, hata wakati unafanya vibaya utakuta wanakushangilia. Kwa hiyo ni vizuri hawa wanakuwepo kwenye maisha yako ili kukupa mrejesho wa kitu ambacho unakifanya. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana maadui kuwa kama baraka kwenye maisha yako ni kwamba wanakupa hamasa ya kupambana. Wanakupa hamasa ya kupambana. Unajua kuna watu wengi ambao nimekutana nao ambao wanasema kwamba sikukubali kufeli kwa sababu nilikuwa naogopa kuchekwa. Sikukubali kufeli kwa sababu nilikuwa naogopa wataniambia kwamba hujaweza. Kuna watu ambao walitoka maofisini wakaenda kuanzisha kazi zao wenyewe. Kilichowafanya wapambane zaidi ni kwa sababu walikuwa wanaogopa, waliambiwa wakati wanaacha kazi kwamba utafeli. Na pengine kuna vitu walifanyiwa na wakapingwa kwenye baadhi ya maeneo. Kwa wakati mwingine hao maadui wanatumika kama hamasa. Wanakupa hamasa ya kupambana zaidi. Kuna wakati kwenye maisha yako hamasa kubwa na nzuri itatoka zaidi kwa adui yako kuliko rafiki yako. Kwa sababu kuna wakati utataka kuwaprove watu kwa namna fulani kwamba walichokisema sivyo kilivyo, au waliosema utafeli, hautafeli kama walivyosema. Kwa maadui pia ni hamasa kubwa sana ya kupambana. Kwa ukiona kuna maadui wanakupinga, wanakukataa, wanakusema vibaya, wanakuambia utaweza, badala ya kuchukulia kama ni negative, kwanza kushindana nao, kubishana nao, achana nayo. Wewe chukua kama ni hamasa ya kuprove kile ambacho wanasema hakiwezekani, wewe uweze kukifanya. Ndio maana Sinatra aliyokusema kwamba the best revenge in life is massive success, kwamba kisasi kikubwa unachoweza ukakilipa kwenye maisha ni kufanikiwa katika kile kitu ambacho watu wanasema ufanikiwe, na ufanikiwe kwa kiwango cha juu zaidi. Lakini jambo la tatu ambalo linakufanya maadui wao pia ni baraka pia kwenye maisha yako ni kwamba wanakusaidia kupandisha viwango. Wanakusaidia kupandisha viwango. You elevate your standard. Unajua maadui wana tabia ya kudharau unachokifanya. Wana tabia ya kupuuzia unachokifanya. Sasa, we nini bana kila siku ndio uko hivyo hivyo. We nini bana kila siku ndio unaimba hivyo hivyo. We nini bana kila siku biashara yako iko hivyo. Sasa namna wanavyokusemea vile au wanavyokusema vibaya kuhusiana na kitu chako, kinachotokea ni kwamba inakusaidia kupandisha viwango. Kwa hiyo you elevate your standard kwa sababu ya enemies. Kwa enemies are blessings. Kwamba wanapoendelea kukusema vibaya, wanapotaka kukunyanyasa, wanapotaka kukufanya kama uwezi na hujui chochote, inakusaidia kuona kwamba ngoja sasa nipandishe viwango. Maana yake wanakuondolea kitu kinaitwa complacence. Complacence ni hali ya kuridhika. Na watu wengi wanaoridhika ni kwa sababu wamekosa watu wa namna hii, wamekosa maadui wa kuwachokonoa, wamekosa maadui wa kuwasema vibaya. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anakusema vibaya, wewe badala ya kuangalia tu kwamba huyu hanipendi, jiulize, je, katika anachokisema kuna ukweli fulani? Kama kuna ukweli, ongeza viwango vyako. Na kuna kiwango utaenda, utaenda, utaongeza, na wewe utakuwa unawaacha chini kwa sababu wenyewe kazi yao ni kuongea, wafanye. Kwa hiyo wewe ukiendelea kufanya utakuwa bora zaidi. Lakini cha mwisho kabisa kuhusiana na maadui kama baraka ni kwamba wanakusaidia kuwajua maadui wengine na watu wasiokupenda. Yes, ni rahisi sana. Njia rahisi ya kumjua adui yako mwingine ambaye hujamfahamu bado ni kuangalia anayesapotiwa na adui yako. Kwa kuna wakati kwenye maisha ukishambuliwa, ukinyanyaswa, ukirushiwa makombora ya kusababisha ufeli, utaona kuna watu wanafurahia, utaona kuna watu wanashangilia, lakini utaona kuna watu wanawasaidia. Wengine watawapa taarifa, wengine watawasapoti. Maana yake maadui wanatusaidia kuwajua maadui zetu wengine ambao tusingewajua kama maadui wa kwanza wangejitokeza. Na mara nyingi sana unaweza kukuta maadui wao pengine wako karibu yetu tu, lakini hatukuwajua kwa sababu hatukuwa na maadui. Kwa kila adui anayeinuka, Anakusaidia kumjua adui yako mwingine na anakusaidia kujua mtu wako mwingine ambaye hakupendi. Na ndio maana ukiona mtu anakuchukia, anakusema vibaya, jaribu kuangalia nani anamsupport, nani anamfurahia zaidi, nani anampa taarifa. Utagundua kuna maadui wengine ambao unawatambua pia. Kwa maana yake ni kwamba adui anapoinuka anakusaidia kuwajua watu maadui wengine na anakusaidia kuwajua watu wengine wasiokupenda. Hiyo pia ni faida yake. Sijui wewe kwenye maisha yako kama ushakutana na maadui na walikuwa na faida yoyote kati ya hizi ambazo nimezisema. Ningefurahi pia nisikie kutoka kwako ukiniandikia hapo chini kwenye comment. See you at the top.